Hi family, this is the Lucky Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness on what happens in the Middle East. I also create awareness on modern slavery and human trafficking. Sometimes I talk more also about dalalas and kembois. Today I'm talking about a kemboi. A kemboi is the lady who just ran away from the contract na kazi yake maybe ni kufanya umalaya hapo nje. So naongelelea huyu mwanadada anaitwa Grace Wanja. Grace Wanja alienda Saudi Arabia 2019. Akaachia nyanya yake alikuwa aged watoto, unfortunately she died. So aka request mama mwingine aende amchukulie watoto kutoka Karatina pale walikuwa, awalete Nairobi, atakuwa na provide. Akakataa kuprovide, watoto wakapelekwa children's home. Kuna watu wanapelekanga children's home watoto wao na wanalipia. So wako kwa children's home. This lady finished her contract na akakemboi. Kuna watu wa kumaliza contract na kukemboi. So yeye ako nje pale Saudi Arabia anauza nyanya kawaida na mung'aro. Anang'ara 24/7. Ndio unamuona huyu utampata na vinyasa pale, saa zingine ako uchi pale TikTok, ndio huyu ako hapa hivi, ndio huyu ako hapa hivi. Ninaongea na hasira kama mama kwa sababu kuna watoto hapa wanateseka, 3 boys wenye wanateseka kwa children's home. Watoto wanahitaji birth certificate, hakuna mtu anawapatia. Watoto wanahitaji barua ya chief, hakuna mtu anawapatia. Watoto sasa wamehangaika. So yule mama ambaye aliambiwa aenda chukua watoto ndiye amepewa hiyo jukumu. Anaambiwa wewe ndio uliwaleta, you have to take them. Huyu msichana hawezi chukua simu ya huyo mama. Huyo mama ni mtu wa familia, kuna watoto wake pia. So she reached me out akaniambia, like mom, tafadhali unaweza ongea na huyu madam anaitwa Grace Wanja ashughulikie watoto wake, kwa sababu there is no way unaweza kuzaa alafu uachie mtu mwenye umjui, stranger, watoto stranger, umwelekeza aenda chukue watoto uache wakiteseka uking'ara Saudi Arabia. Sasa wewe umekemboi, uanze kusema oh, huyu mwanamke akona wivu anaona kemboi. Mlisema kemboi mmejitambua. Wewe ndio unaangusha sasa makemboi wale wenye umejitambua. Unafanyia nani? Unafanyia nani kama huwezi saidia watoto wako wakihangaika kwa children's home na wewe uko hai? Sometimes nasikianga vibaya sana. Ukiona kemboi mtu anabrag from 24/7. Unaona amekaa hapa ni kama amefika. Ndio huyu ako hapa, ndio huyu ako hapa, ako tu amefika na watoto wako wanahangaika behind the scenes. We are not going to keep quiet. Unakuwa kemboi, marafiki zako najua watakuona. Mumtumie salamu, mwambie Grace Wanja, Facebook wanajitanga Grace Destiny. We are not going to look at your kids wakisuffer na wewe uko hapo hivi unatutatiza hapa na ukemboi hapo Saudi Arabia, sasa umefika and your kids are suffering. It is their right na wao wakuwe na maisha mazuri. Watoto hawezi kuwa children's home na uko hai and you are working. Kuna watu single mothers, they are not working and they are taking good care of their kids. So huwezi kuwa unasema uko wewe ni kemboi and you don't care about your kids. Una kemboi, una kemboi mpaka una kemboi watoto. We are not going to like this at all. If you happen to see this video, make it viral as possible. Huyu msichana kwao ni huko Karatina. Alikuwa anaishi huko Uthiru, ndiye alitoka Uthiru Corporation, ndiye alitoka akaenda Saudi Arabia. There is no way you are going to leave your kids to suffer and you are alive. Wewe unasikia aje umeng'ara hivi na watoto wanahangaika kwa children's home na wewe ni mzima? Guys, nisaidie kushare hii video. Huyu kemboi awajibike, kwa sababu watoto wanahitajika sasa birth certificate. Hakuna mtu anaregister mwenye amefika grade 6. Yani wanahitaji barua ya chief na birth certificate. Hakuna mtu anapeana. This lady mwenye alimwambia achukue watoto achukue simu yake tena. She doesn't even respond to a text. Unaweza kuzalia mtu watoto wako watatu umrushie na yeye ako na familia yake. So ukisema oh, like mama unaoneanga makemboi uko na wivu, is okay, niko na wivu. But where do you leave your kids? Wakihangaika na wewe uking'ara tu kwa mtandao huko unauza nyanya uko sawa Saudi Arabia na watoto wanahangaika. Shame on you. You need to work on this and take care of your kids, period.